Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry William Silaa ametangaza kuwa serikali iko katika hatua za mwisho za kuanza ujenzi wa Chuo Mahiri cha TEHAMA Digital Technology Institute jijini Dodoma. Amesema kuwa ujenzi wa chuo hicho utatekeleza maono na maelekezo ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza sekta ya TEHAMA na kuwanufaisha vijana wenye ubunifu katika fani za TEHAMA.
Digital Technology Institute ni chuo ambacho kinatarajiwa kujengwa eneo la Nala hapa Dodoma, na chuo hiki kinajengwa kujibu ama kutekeleza maelekezo na maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ametuelekeza wizara hii kutengeneza mazingira ya kusaidia kuchochea ukuaji wa sekta ya TEHAMA, hususan maeneo ambayo yanafahamika kwa lugha ya kigeni kama emerging technologies, kwamba tumekuwa na vijana wengi ambao wana ubunifu. Tumekuwa na vyuo vingi, vyuo vikuu ambavyo vinafanya kazi ya kufundisha wanafunzi wetu masuala ya TEHAMA kwenye ngazi mbalimbali za vyeti, stashahada na shahada. Lakini huku mtaani na kwenyewe kumekuwa na vijana wengi ambao wana bunifu mbalimbali za TEHAMA, whether wametoka vyuo vikuu ama hawajapita vyuo vikuu. Sasa kazi ya chuo hiki cha Digital Technology Institute na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuwa na center ambayo itaboresha na kuwasaidia hawa vijana wengi, kama mmewahi kusikia startup companies, kama mmewahi kusikia fintech, kampuni za vijana ambao wanakuwa na bunifu ambao zinatoa suluhu za kitehama kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii kwenye sekta zote, sekta za kilimo, sekta za fedha, sekta za afya. Sasa chuo hiki kinakuja kuziba hilo pengo baina ya bunifu za vijana wetu ambao wanajitengenezea ajira zao wenyewe, lakini vile vile kuweza kuwasaidia kuweza kupata ufahamu wa sekta mbalimbali, jinsi ya kufungua kampuni zao, jinsi ya kuweza kuwa na bunifu ama zile bunifu zao zinavyoweza kupata maeneo ya kufanyiwa majaribio na kuzipolish kuweza kuwa bidhaa ambazo zinauzika. Na chuo hiki moja kati ya output zake itakuwa ni bidhaa za TEHAMA ambazo zinaweza zikauzika ndani na nje ya nchi. Kwa kazi kubwa imefanyika, na mradi huu una pande mbili. Kuna upande ambao uko chini ya mradi mkubwa wa Digital Tanzania Project ambao unafadhiliwa Benki ya Dunia, ambao umesaidia timu ya wataalamu ambao wanasimamia mradi huu kuweza kufanya kazi za kuandaa mitaala, kufanya majadiliano mbalimbali na wadau mbalimbali ambao watakuwa ni wadau wa chuo hiki. Lakini kuna upande ambao serikali inafanya kazi na Korea Exim Bank chini ya serikali ya Jamhuri ya Korea. Na mmeona ziara za viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea Korea, lakini vile vile na Mheshimiwa Rais alitembelea Korea. Kwa hiyo kuna kazi inafanywa na KEXIM ambao mpaka sasa tunapozungumza tayari yako mambo yamekamilika. Tayari serikali ama Wizara ya Mawasiliano, Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imepata eneo kule Nala la ekari 400 ambao tayari hati ipo chini ya Katibu Mkuu wa Wizara. Lakini la pili, huu upande wa soft process za mradi zinaendelea vizuri sana kupitia DTP, lakini na upande wa ujenzi wenyewe wa chuo tayari upembuzi yakinifu umeshakamilika. Tupo katika hatua za mwisho za kufanya majadiliano ili pale itapofika muda chuo kianze kujengwa. Na ikianza kujengwa ndani ya miaka 2 chuo hiki kitakuwa kimekamilika na tutaanza kuona sasa matunda ya maono haya makubwa ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tumewaita hapa kuhabarisha umma, kuhabarisha vijana ambao wanafanya bunifu mbalimbali, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na ICT Commission katika kuandaa zile innovation hubs ambazo zitajengwa 8 nchi nzima, lakini vile vile chuo hiki sasa kitakuwa kituo cha umahiri katika masuala ya TEHAMA kwenye taifa letu, na sisi kama nchi sasa tutakuwa tumejiweka katika sura ambayo tunaweza kutap hivi vipaji mbalimbali vya ICT vya vijana wetu, lakini vile tunaweza kutap kwenye soko kubwa la emerging technologies zikiwemo robotics, zikiwemo artificial intelligence, zikiwemo Internet of Things na maeneo mengine ambayo kwa sasa ndiyo eneo ambalo linatoa ajira kubwa zaidi kwa vijana, hasa vijana wa Gen Z na vijana ambao wako active sana kwenye masuala ya ICT kwa ujumla kwenye taifa letu.
Sambamba na hilo, amesema kazi kubwa ya chuo hiko ni kukuza vipaji katika fani za TEHAMA na kuhakikisha bidhaa za TEHAMA Zinazozalishwa zinapata soko la ndani na nje ya nchi.